Afisa mdhamini wa ardhi pamoja na timu yake ya upimaji na wengine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo katika tembea tembea tukaja tukakutana na mjengo huu ambao mjengo mimi kwa macho yangu tu nauona kwamba huu mjengo si rasmi, lakini sasa labda tukasema lazima tukupata wewe uweze kutuambia labda umeruhusiwa na nani mpaka ikatokezea mpaka ukajenga.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Mimi jina langu naitwa Said Mbaruk, ni mwenyeji wa Kiuyu Mlindini. Said Mbaruk ni mwekezaji mdogo, mjasiriamali. Na sehemu changu hapo kinaitwa Pemba Monote. Nafikiria ni sehemu ambacho tayari toka hakijulikani mpaka sasa hivi kinawezekana. Tupo kama vijana ambao wazazi wetu ni wakwezi, kwa hiyo tumeamua tuajiri, na kutokana na sisi kuna watu ambao wako nyuma yetu vile vile wanapata riziki kutokana na sisi. Kwa mfano serikali yetu mpaka sasa hivi kunawezekana kuna watu labda 25,000 ambao wameajiriwa, lakini ni wengi sana ambao sisi hatuna ajira, ambao tuko huku na tumeenda skuli na tuna vyeti vyetu, lakini tu kwa vile baadhi yetu wengine hawajui zile fursa zilizokuwepo ambazo zipo, wengine wanaishia kukaba watu, wengine wanaishia kufanya uhaini. Sisi wengine ambao tumeona okay, kuna fursa kama hizi ambazo wazungu wanazifanya, na sisi tukaona okay, tufanye tujiwekeze. Utaona mfano kama mimi nimekuja kule miaka 10 iliyopita nimenunua kijisehemu changu. Huko mbele nilikuwa tayari nishajua huku hata nikiweko kule basi wageni watanifuata. Lakini kuna challenge ambazo nimekuja hapa toka kipindi hicho napata kutokana na wawekezaji wakubwa, kwa sababu wawekezaji wakubwa wanatoka kwao wakija hapa wana fursa nyingi wa pesa ambazo wamezipata. Wanapokuja hapa vile vile hawapendelee sisi watoto wawekezaji wa ndani ambao ni wazawa, utaona na sisi tunaendelea. Kule kule nilipokuwepo tayari mimi hapa nishawahi kuja kuchukuliwa kwa defender hapa nikapelekwa. Kwa ufupi mimi nafanya kidogo, hii ni sehemu najua hii si sehemu ya mtu, ni sehemu ya serikali. Na serikali na sisi ndo public, dada zetu na sisi kaka zangu ndo sisi. Kama rais wetu Mheshimiwa Hussein Mwinyi anatuambia uchumi buluu, na sisi ndo tunaamua kujisogeza hivi. Hatuwezi tukaenda tukakaba sehemu nyingine. Kwa maana kujisogeza zetu, mimi najua hii sehemu ni ya serikali, si sehemu ya mzungu huyo huko, hii ni ya serikali kwa sababu kuna beacon hapa mpaka pale. Kwa maana hiyo fursa yangu hapa sio kama labda nimejenga banda ambalo ni la kudumu, kwa sababu mimi nilimtaarifu sheha akanambia Saidi jenga, lakini usijenge banda la kudumu. Banda ambalo ni la kudumu ningeanza concrete mwanzo mpaka juu, basi ni kweli ningekuwa haliwezekani labda kuja kujenga. Lakini hili mkiniambia vunja, basi hili mimi nitalivunja kwa sababu si la kudumu. Na mimi nimefanya hivi kutokana na hawa wawekezaji wao. Mimi na wageni wangu wanaweza wakaja wageni wanne wakaja pale waka enjoy hapa, lakini mmeliona bango lile pale, lile bango linasema kule ni kwa ajili wa wageni wa Manta tu, lile pale authority. Kwa nini mgeni wangu akifika pale akinaona lile bango anarudi, jua kale anataka kujificha anashindwa. Kwa maana hiyo mimi nikaona okay, acha nijenge hili banda, na hili banda si kwa ajili yangu mimi. Unaweza ukaja hapo kwa kuta wana mama wanaanika mwani, kuna watu wengine wanatoka Chake mkoani, holiday zao wakifika wanaweka hapo hapo. Sasa mimi nikaona sina jinsi, na hilo ni banda kama jambo banda la public. Lakini nyinyi wazazi wangu, kama mkiona hili banda halitakikani, basi hakuna tatizo, lakini ni banda ambalo linanifaa mimi na linafaa watu wengine. Na ukiangalia ndo kama hivyo, kitendo cha kuturudisha sisi nyuma, ndugu zenu ambao ndo kama hivyo, basi itakuwa tunarudi nyuma, na mimi nyuma yangu kuna watu wengine watarudi nyuma. Lakini mkisema mnaniacha, basi mimi niko zitatokea kutokana na mimi mmoja, kuna fursa nyingi zinapatikana kutoka na mimi mmoja. Kama mtaniachia, basi fursa nyingi zitapatikana. Maana mimi nimeanza peke yangu hapo, sasa hivi nina watu ambao kama sita, na ukiuliza watakwambia kuna vijana sita wanamtegemea huyu. Na hapa kuna mwingine hapa, watu wanakuja holiday, wanakuja wakishachafua, sisi tunafyagia. Kwa maana wao wanaofyagia hapa ni kuambia tuwekeni usafi. Vile vile ifika mwisho wa mwezi wanapata pesa kutokana kwangu mimi. Lakini hapa tukisema hili lisiwepo, inawezekana okay, mkishamua lisiwepo basi hakuna tatizo, sababu nyinyi ndio serikali. Lakini tufikirieni tu kuwa kuna watu wanatoka holiday kutokana Manta pale, bango linajieleza kule hakuruhusiwi, basi wao wanakuja kutulia hapa na familia zao na watoto wao.
Ngoja kwanza, ngojea kwanza. Hayo ni ile kule ni kesi nyingine, hii hapa ni kesi nyingine.
Hiyo ni uliosema tu.
Wewe unasema sheha kakuruhusu au?
Aliniambia kuwa nijenge banda ambalo inawezekana binadamu kasahau.
Mbona anasema hajakuruhusu?
Lakini nilimuuliza bana hapa, kwa sababu mwanzo nilikuwa na banda langu hapa. Nilikuwa na banda langu hapa kama nilikuwa kama garawa Tena miaka mingi.
Ndio.
Lakini lile garawa kila baada ya muda linakuwa linaondolewa na Na maji. Nikaona basi hakuna. Nikamuuliza sheha vipi? Akaniambia usije ukajenga banda la kudumu. Na hili banda lilolijenga si banda la kudumu. Si banda la kudumu. Na kama dada yangu ukiona wewe unataka kunini, pata siku nyingine uje utakuta kuna wanawake na watoto wamekaa hapo kutoka Chake holiday. Kwa maana linanifaa mimi na linafaa wengine kama kivuli.
Issue sio kufaa. Issue ni kufuata utaratibu.
Haya. Sawa sawa.
Ushanifahamu eh? Kama ni kufaa, mambo yote yanafaa, lakini tunachotakiwa ni kufuata taratibu na taratibu zipo.
Utaratibu. Haya.
Ishu kubwa ni kukimbia hii migogoro ambayo ndo iko maeneo haya ya Makangale.
Sawa sawa.
Tunalolitambua ni maeneo ya Makangale kuwa na migogoro.
Ndio.
Leo hii wewe umeanza kujenga ile, kesho unakuja kusema ni pako, umerisi kwa babu yako.
No, no, no.
Mwingine anakuja kusema ni pake, kapewa waraka.
No.
Mwingine atasema hivi. Kwa hiyo ishu kubwa ni kufuata taratibu zilizowekwa. Ushanifahamu?
Sawa sawa.
Ulikuwa ufuate taratibu tu. Mimi nataka kuanzisha moja mbili tatu, mnashauriwa vipi? Kwa hiyo ungeshauriwa, lakini leo unasema mnataka kuondoa, ondoeni. Hujui kama tukiondoa lile tushakutia hasara.
Nasema kwa sababu sitaki kuipinga serikali.
Ehe, sasa ndo ishu wala na sheha kwanza, kwa sababu sisi ikiwa mtu hayupo tuna kawaida ya kuwatia watu, kuambia watu wao ndo waliotuambia.
Naomba kwa mtu wake.
Yaani hii leo mimi nikiondoka, unaweza ukaja ukasema mkuu wa wilaya alikuja hapa aliyopita akaniruhusu nijenge. Umeona? Hiyo ndo kawaida yetu binadamu. Sheha kwa vile hayupo ndo anasema kwamba sheha akaniruhusu. Na mimi nikwambie tu, sheha wangu huyu wa Makangale, kipindi kifupi nilichokaa naye, hawezi kufanya lolote ndani ya sheria yake kama hajaiarifu wilaya.
Ndio. Ndio.
Ndio hapo mimi nikakuuliza, ni kweli sheha kakuambia wewe ufanye? Kwa sababu sheha mimi namtambua vizuri katika masheha ambao nawaamini, sheha wa Makangale ni mmoja. Ile ishu ndogo tu lazima ilete wilayani.
Ndio.
Labda hii uwe umejenga kipindi ambacho mimi si mkuu wa wilaya, hapo mimi nitakubaliana nawe. Lakini kwa hichi kipindi ambacho nipo mimi sifikiri kama sheha kakuruhusu ujenge bila wilaya kuwa na taarifa. Lakini wenye watu wa ardhi wapo, wanazo sheria zao hizo ambazo zinaelekeza pia.
Mimi kwa jina naitwa Bakari Ali Bakari, ni afisa mdhamini Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kwa upande wa Pemba. Leo tumekuja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Micheweni katika maeneo ya Makangale kufuatilia kesi mbalimbali za migogoro ya ardhi, lakini kwa bahati tulipofika katika maeneo haya mandhari, kwanza maeneo haya ni maeneo ambayo kwamba yalipimwa kisheria na kuna wawekezaji hapa, kuna mwekezaji wa Mantarif, lakini kuna mwekezaji mwingine ambaye kwa muda mrefu yupo bado mpaka muda huu hajaendeleza. Lakini mbele yake ndani ya mita 30 ambazo mita 30 hizi zinawekwa kama ni public land. Maana yake mita 30 hizi ni kwa ajili ya wananchi na watu wengine wanaotumia maeneo haya. Kwa ndani ya mita hizi 30 ambazo zimewekwa kutoka sawa bahari, maana yake hizi haziruhusiwi kujengwa majengo mengine. Ni maeneo ambayo yamewekwa kwa ajili ya service za wananchi na watu wengine. Sasa maoni yetu kama Wizara ya Ardhi, mwananchi yeyote hakatazwi kuwekeza, lakini cha msingi afuate utaratibu, na utaratibu unaanzia kupitia serikali za usheha mpaka na mkuu wa wilaya, mwisho wa siku unamalizia Wizara ya Ardhi. Tunapokuja Wizara ya Ardhi, maana yake tunakushauri kitaalamu. Sasa kibanda kama hili, jengo kama hili unapoliweka, maana yake ikitokezea lolote lile, maana yake serikali haikuhusika. Lakini pia maana yake ni kuvunja ule utaratibu ambao umewekwa. Mita 30 hizi zimewekwa kwa ajili ya huduma za wananchi, haparuhusiwi mtu mwingine kujenga. Sasa wito wetu kwa wawekezaji wa nje na wa ndani, tunawaomba wafuate taratibu za ardhi na sheria za nchi zilivyo. Mtu akihisi kama kuna eneo analihitaji, basi asisite kupita katika taasisi za serikali, aanze kwa sheha, aende kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya atawasiliana na viongozi wengine wa Wizara ya Ardhi, ili mwisho wa siku unapopewa eneo maana yake uweko sahihi. Isitokezee siku mwananchi umejenga jengo kama hili, serikali ikakwambia ondosha, ukapeleka lawama kwa serikali. Serikali inapenda sana wananchi wake na inawajali, na kama tunavyoona Mheshimiwa Rais anashikilia maendeleo ya uchumi wa buluu. Sasa sisi tulikwambia kama wewe vunja hapa, maana yake unasingizia kama serikali inaimarisha uchumi wa buluu, lakini baadhi ya viongozi wanavunja. Kumbe taratibu ulizikosea wewe mwenyewe. Kwa ushauri wetu, wananchi wafuate taratibu na sheria za nchi zilivyo, ili wao wako salama na lakini pia na serikali iweko salama.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi kama Wizara ya Ardhi tuseme wazi kwamba eneo hili la mita 30 ni eneo la wananchi kwa ajili ya huduma nyingine, si maeneo ya ujenzi wa mabanda kama haya. Sasa mtu huyu ambaye ameweka jengo hili hapa, tunaomba afike ofisini kwako afuate utaratibu ili tumwelekeze vizuri kwa mujibu wa sheria zilivyo.